Moses Masika Wetangula. Umesikia kwamba Watiriki wanafanya kimila ya kuzika mwenda zake Cyrus Jirongo na tochi. Alafu umesema kwamba serikali ndio itazika Jirongo. I want to tell you, Mr. Wetangula, Jirongo atazikwa na tochi. Either you like it or not. Jirongo lazima amulike mahali kwenye anaenda na lazima asafishe. In fact, waongeze kifagio kwa hiyo sanduku. Why are you people afraid Jirongo akizikwa na tochi? Lazima kimila itumike hapa. And we are not afraid. Kijana wetu hamwezi mmaliza alafu mnakataa azikwe na tochi. Lazima Cyrus Jirongo azikwe na tochi. Watiriki, musisikize hiyo makelele ati Jirongo anazikwa na serikali. How can the government bury Jirongo when he was not in government? Jirongo atazikwa na opposition because he was in opposition. He used to question the government. He did not die as Ruto's friend. He was an enemy to Ruto. Na msifikirie watu ni wajinga. Watu si wajinga bwana. Cyrus Jirongo atazikwa na tochi. Mwache kuogopa. Papa wa Roma, wacha kuogopa. Atazikwa na tochi. Na atawafyeka. Hey, nyinyi, hiyo tochi ikizima pap, mtafyekwa kufyekwa. Wait.
Mimi nasema hivi, naungana na Joe Natembeya. Wacha Jirongo azikwe na torch ikiwa imemulika, kwanza imulike kabisa. Wale watu waliua Jirongo ndo wamulikwe mpaka wapatikane. Weta, wewe unakataa nini? Jirongo tunamzika na torch ikiwa imemulika. Ndo hao watu wamulikwe mpaka wakuwe exposed. Sasa kama wewe ulihusika, na nimesikia ukisema ati you went and meet up with him the last moment. Hey, kitakuramba tu. Kitakuramba. Wewe omba Mungu yako isiwe ulihusika. Ni hayo tu. Na kama hamtamzika na tutaleta na tutamzika, tutaekelea sisi na tuzike. Very good. Kita.
Now, according to the Tiriki tradition, once someone dies in a very mysterious manner, maybe he was killed, or maybe people connived and took his life. Now, on his burial day, they will make sure that they bury that man with a torch. And once that torch goes off, goes with some people that participated with it, they will also die. So that is what the people of Tiriki wants to do to one Jirongo. But now, the Speaker of the National Assembly, Moses Masika Wetangula, is like, no, this thing shall not be happen. I'm not ready. Hii vitu zilipitwa na wakati, hiyo haifai kufanyika. Mtu anazikwaje na tochi? Mr. Weta, we are not saying that you actually participated in this game. I don't know why you are so worried. But that is what is supposed to be done. And it has supposed to be done. And if possible, wazee mchukue tochi yenye betri zimeishaisha haraka, so that ikizima izime haraka. We don't want to waste time waiting.
Naona Wetangula hataki Jirongo azikwe na torch. Naye Natembeya ana insist Jirongo lazima azikwe na torch. Lazima torch iwekwe hapo. Na ikizima, inazima na wale watu walichangia hii maneno. So najua Wetangula hajahusika mahali, lakini sijui anaogopa kwa nini. So mi nasema hivi, ile betri, ile torch inawekwa pale, iwekwe ile betri inaisha haraka, kama ile ya Tiger, ile ya upuzi, ile inaisha na dakika 5. Ndio izime na wao haraka haraka. Kuna ati kubembelezana na hawa makasia. Muuaji ni muuaji tu. Na ni one term. Hakuna kitu imebadilika. Before Natembeya na Wetangula wasikizane, ama tochi itawekwa ama haitawekwa. Mimi nimeongea nao wazee, na wazee hawajafurahia. Wao wanasema hakuna bargaining ama nini, hata Wetangula aseme aruke juu, sijui aseme nini, bado torch lazima iwekwe. So hiyo story tushafunga. So Wetangula, wewe jua torch itawekwa, Whether you like it or not. We ugoje kwa mazishi yako unaweza amua sasa kwangu kusiwekwe torch, lakini huyu jamaa lazima amulikiwe, then hii kitu ikizima izime na wale watu inafaa. Na before that, mjue Nairobi governor hapa ndio tuko ni James Gakuya Bazenga. Huu ni msee mwenye mimi najua na niko very sure with his experience as three-term MP na mara mbili amekuwa pale county hall, city hall, that is kama MCA, atabadilisha maisha ya watu wa Nairobi.
God have mercy upon us.
The way business is run, the way everything is tackled, from licensing to everything. Achieni Gakuya kutoka takataka. Hii takataka kwanza alidanganywa na Sakaja ati nikiingia kama governor juu hii takataka iko Embakasi North nitaisafisha na nitaleta a company yenye ita make hii takataka ibadilishe into energy. Sakaja ni nani? Yeye alienda pale kutunza dimples. As you know, we need change in Nairobi. Tubadilishe na James Gakuya Bazenga. Watu wa Mount Kenya, watu wa Rift Valley, watu wa Nyanza, watu wa Kenya mzima wenye wako Nairobi. James Gakuya Bazenga. Na ndimwĩre andũ a kĩrĩma, kura citũ reke itarĩrwo Nairobi, tũtigacinũkie gĩcagi, then biacara citũ ciathũka rĩ, nĩrĩo tũririkanaga gavana wa Nairobi. Kumbe ona gavana ũndũ wa mũthuri, reke tũkorwo nĩ tũmũthurĩte thaa ici nĩgetha tũkĩmũjudge tũkorwo nĩ ithuĩ twamwĩkĩrire harĩa. Have a Merry Christmas. Leo nasikia ni Boxing Day. Boxing Day haimaanishi kupigana. Good day.
Sasa kutoka hapa tumefanya makomiti, watu wametusaidia, wale watu wametusaidia kidogo kidogo, ikiwamo rais mwenyewe. Na kufika siku ya tarehe 27 tutatoa mwili wa Cyrus tupeleke kanisani pale Setam Valley Road. Kutoka hapo tutaleta mwili wake hapa, italala hapa nyumbani. Kesho yake tutaondoka na ndege mpaka Kitale. Mwili wake utalala Kitale mpaka tarehe 29. Tutakuwa na maombi pale, alafu tarehe 29 tutaondoka twende Lugari kule kwake nyumbani, mahali tutampumzisha sasa. Tutafika pale siku ya tarehe 30, I mean 29 asubuhi. Tutakaa pale, watu wote watakuja hapo, maombi itakuwa pale, atalala pale mpaka kesho yake ndio atazikwa tarehe 30. Tunawauliza wale marafiki zake ambaye wanaweza kufika wafike siku hiyo. Siku ya mwisho itakuwa tarehe 30. Asante.